Kuna hoja kwa mfano ambayo alizungumza balozi, na mimi nakumbuka nilikuwepo katika mkutano ambao ulifanyika pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni kwamba jeshi la Kongo cha kwanza ni jeshi ambalo sio imara. Ndio hoja ambayo kimsingi imezungumzwa kwamba namna ambavyo jeshi la Kongo lilivyoundwa FARD limeonekana kabisa kwamba ni jeshi ambalo sio imara, lakini vile vile ni jeshi ambalo limekuwa lina watu wengi ambao wana asili ya Rwanda ambao ni Watusi ambao wanaunda katika jeshi la Kongo. Lakini vile imetajwa hoja kwamba ya uongozi, namna ambavyo uongozi wao kwenye kipindi cha kihistoria tangu kwa mfano akina Mobutu, kwa mfano akina Patrice Lumumba, ni nchi ambayo baada ya kuondoka Lumumba ni nchi ambayo hawajajengwa kuwa kama taifa. Yaani kwamba ni nchi ambayo ya Kongo, wananchi wa Kongo hawajivunii utaifa wao. Lakini vile hoja nyingine ambayo kimsingi imejengwa ni hoja ambayo namna gani nchi ya Kongo haijaunganishwa katika miundombinu. Kuna kwamba kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine ni ngumu zaidi kwa nchi ya Kongo kuweza kufikia. Kwa hiyo hata usalama katika nchi ya Kongo imekuwa ni changamoto kwa jeshi la FARD kuweza kulinda mipaka ya nchi yake, lakini vile vile kuweza kulinda watu wake na kuweza kulinda rasilimali za nchi yake. Kwa hiyo hoja za uongozi, hoja za jeshi la Kongo kuweza kuwa dhaifu, hoja vile vile za usalama na ukubwa wa nchi ni hoja ambazo kimsingi zimekuwa kama zikiisumbua nchi ya Kongo. Na kuna mapendekezo ambayo kimsingi yaitolewa. Cha kwanza, jeshi la Kongo lazima liwe ni jeshi zaidi la kitaifa, kwamba wananchi wa Kongo wenyewe, wanaume na kwa wanawake, waweze kuamua kuweza kuunda jeshi lao ili kuweza kulinda mipaka nchi yao na kuweza kulinda rasilimali zao. Lakini vile uongozi wa kisiasa, lazima tuwe na utashi wa kisiasa. Viongozi wenyewe wa Kongo katika nafasi ya urais lazima waweze kuwa na hamu na tamaa kubwa kuweza kupambana zaidi, cha kwanza na ukabila. Kuna makabila ya Kongo zaidi ya 400. Tanzania hapa kuna makabila 120, lakini Kongo kuna makabila zaidi ya 400. Kuna vyama vya siasa karibia 300 katika nchi ya Kongo. Kwa kimsingi ni kwamba ni nchi ambayo ni wengi wanasema kama ni taifa ambalo kama limeanguka kwa sababu yes, haliwezi kulinda mipaka, haliwezi kuangalia wananchi wake, haliwezi kulinda rasilimali zake.
Imegawanyika na.
Kwa hiyo hoja ya uongozi katika taifa la Kongo, hoja la jeshi kutokuwa imara, miundombinu katika nchi ya Kongo imekuwa ni sababu kimsingi zimeshia Kongo kwa hapa ilipo leo.
The Bantu, The Bantu.